Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji mpendwa popote pale ulipo, siku nyingine, wasaa mwingine hapa ambapo na kualika katika kipindi cha ushuhuda. Unayemwona hapa ni Mussa Chessa, yule ambaye watu wengi wamekuwa wakimuulizia sana kuhusiana na ushuhuda wake, aliyekuwa jambazi sugu, lakini pia baadaye akageuka kuwa mchawi, mchawi maridadi, mchawi gwiji kweli kweli. Tulisikia ushuhuda wake, lakini watu wamekuwa wakiulizia, walikuwa wanaulizia sana kuhusu mwendelezo wa ushuhuda wake, inakuwaje, vipi, ameishia hapa au anaendelea? Bahati nzuri leo tuko naye hapa kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Kwa hiyo nikukaribisha sana msikilizaji, tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya uzima,
Kwa kweli Mungu ni mwema sana sana.
habari za huduma.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ninauona mkono wake, ninauona uwezo wake ukinifunika na kunifanikisha kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Hatimaye leo tumekupata bana, umekuwa adimu sana.
Na
Umekuwa adimu sana, umekuwa busy sana, na leo nafurahi kuwa nawe kwenye kipindi chetu.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ni kweli nimekuwa bize, lakini naamini hayo ndio makusudi ya Mungu kuniokoa, kwa sababu aliniokoa ili kusudi niwe bize kwa ajili ya huduma yake, walio wengi waweze kumpokea Yesu. Kuna watu wengine hawawezi kutazama kama hivi. Kwa hiyo muda mwingi unanikuta niko bize kwa ajili ya kuwafikia wale nao pia ambao hawezi kutazama wala kusikiliza. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, lakini leo mtazamaji anayenitazama kwa kweli na mimi nafurahi kwa sababu wanasema niliwakumbuka sana sana, sio kwamba ushuhuda ilikuwa imeisha mwisho, aidha shuhuda zilikuwa zimekatizwa. Hapana, ni kutokana tu na majukumu ambayo pia niliyokuwa nayo kwa ajili pia ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu sasa tumerudi tena kwa kishindo kabisa kabisa.
Haya msikilizaji, huyo ndio Mussa Chessa, tuko naye katika siku ya leo kwenye kipindi chetu cha ushuhuda. Tutaweza kusikia mengi kutoka kwake. Nadhani pia itakuwa leo ni siku ya mwisho kabisa kuhusiana na ushuhuda wake. Ataeleza mengi mengi hapa, na kama kutakuwa na mengine ambayo hataweza kueleza hapa atafupisha basi, lakini pia huwa anaeleza zaidi maeneo mengine ambako anakuwa anaalikwa na watu wanabarikiwa sana huko. Kwa hiyo leo tuko naye hapa, tutaendelea katika sehemu ile ambayo ilikuwa imeishia, basi tutaendelea hapo, lakini pia ataeleza mengine ambayo hatuyafahamu.
Yes. No.
Langu jina ni Jacktan Msafiri, mimi niko nyuma ya kamera hapa kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri kabisa na kuweza kukuletea kile ambacho ni kizuri kwa ajili yako wewe msikilizaji na mtazamaji. Basi karibu tuweze kwenda wote hadi pale tamati. Okay, sawa. Ya, basi itakuwa vizuri tuweze kusikia yote hayo. Lakini pia nimwambie tu msikilizaji na mtazamaji yule ambaye anatazama hapa ushuhuda alafu hajafahamu, pengine anasikia mwendelezo na hajawahi kuona ushuhuda huu, nikwambie tu ukitaka kupata ushuhuda huu kuna alama hapo juu ya hii video, kuna alama ambayo ni kama E yenye kofia kichwani hapo upande wa kulia juu hapo kwenye logo yetu ya Promover TV, utaona hapo kuna hiyo alama. Ukibonyeza hiyo alama hapo utaziona video zote, shuhuda ambazo zimepita za Mussa Chessa zote zote utaziona hapo ili uweze kwenda pamoja na sisi. Lakini pia unaweza ukaangalia hapo kwenye description hapo tumeweka link ambayo ina ushuhuda sehemu ya kwanza mpaka ya 10, utaangalia hapo na mambo yataenda vizuri kabisa. Kwa hiyo bila shaka tutaenda vizuri. Kwa wewe ambaye tumekuacha utaweza kufahamu tulipokuwa tumeishia na tunachokizungumzia hapa katika siku ya leo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi nikukaribishe sana. Karibu sana.
Amen. Ushuhuda uliomalizika ulimalizika nilipokuwa pale makaburini, nilipopewa yale majukumu na amri za kumfufua yule. Baada ya kumfufua na kupewa jinsi gani ambavyo niliweza kumfungua na kumkatakata yule mtoto alivyokuwa pale kwenye kile chungu. Lakini pia kumbuka kwamba malengo yalikuwa ni kutafuta mafuta ya msukule, lakini pia nilikuwa nakomazwa. Yani walikuwa hawajui, hawajafahamu kama mimi tayari nilikuwa ni bingwa, lakini pia Wakatamani na kuona wachawi, unajua ni watu ambao hawaamini, yani mnaishi bila kuaminiana, hata kama mnafanya nao, na wachawi wanaelewa kwamba hata kama mnafanya kazi moja, mpo kwenye kitengo kimoja, lakini kumwamini mwenzake inakuwa ni ngumu. Sasa mimi nilipewa yale kwa ajili ya kunitesti, kunijaribu kuona kwamba je, nina uwezo wa kuwa na roho ngumu, naweza nikafanya vile vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi. Basi ndio yale niliopewa kumubabua yule mtoto, kutengeneza yale kwa ajili ya kupewa ile amri ya kutafuta yale mafuta yaliyokuwa yanatakiwa. Sasa basi, baada ya kumaliza kumtengeneza na kutengeneza kuwapa ile kwa sababu nilisema kile ushuhuda uliopita kwamba baada ya kuwa tayari nimemaliza kumkanga kwenye kile chungu, nilipewa amri gani? Kwa sababu nilipewa amri ya kufanyaje, ya kumkatakata, na kwa sababu alikuwa bado ni mtoto, ina maana walipewa wale vikongwe wale, kuna wachawi ambao wanakuwa hawawezi kutafuna nyama ambazo ni tayari zimeshakuwa kwa ajili ya watu wale wazima nini. Kwa hiyo nilipewa amri ya kuwapatia, na hapo ndipo nilisema kwamba na mimi ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza kula nyama za binadamu. Hapo ndipo ilikuwa mwanzo. Nazungumza haya sio kwamba tu usikilize umfahamu Mussa Chessa kwamba nilikuwa ni mtu wa namna gani, hapana. Nazungumza haya ili kusudi uweze kuona kwamba huyu Yesu ana uwezo wa namna gani kututoa sisi, kunitoa mimi nilipokuwa kule na hapa ni aliponifikisha. Kwa hiyo sizungumzi tu ili kusudi unifahamu tu, lakini nazungumza ili kusudi uweze kuchukua hatua kupitia ushuhuda huu ambao unautazama. Sasa baada ya kuwa nimemaliza, nilipewa chupa. Nilipopewa ile chupa niamimine sasa yale mafuta ambayo nimepewa. Bado kuna mimi sijui naambiwa napewa kumimina yale mafuta, nafikiria baada ya hapo nitaondoka salama kama ambavyo nilivyokuwa nimezoea tu kwamba ninaondoka salama. Kumbe tayari nishaandaliwa mitego mingi sana ambapo kwa ajili ya kusafirisha yale mafuta. Nikaambiwa nichukue kile chungu nimimine kwenye kile kichupa. Nilipewa kichupa kidogo tu kama kile cha penisili, kile cha rangi mbili, kile niseme ile dawa ya sindano, kile kikopo kile cha unga. Sasa ndo nilipewa ili kusudi nimiminie pale. Hata hivyo hayakujaa. Hata hivyo, na mafuta ya msukule yana kazi kubwa. Huko mbele nitawaambia kwamba ni kwa nini yalikuwa na ni watu gani ambao wanatumia mafuta ya misukule. Hata kama ukimtazama ukimuona unajua kabisa hapa kuna kitu kinachoendelea. Sasa sikiliza. Baada ya kumimina yale, kumbuka natakiwa tuanze safari. Huo ulikuwa ni usiku. Tunatakiwa tuanze safari na tuweze kurudi wapi? Nyumbani kwetu. Na yule aliyokuwa amenipeleka, kumbuka nilipandia Zeze. Kama umefuatilia ushuhuda uliopita, nilipandia Zeze, tumetoka Zeze tukaja pale Mkongolo, kutoka Mkongolo ndo tukaja pale Janda. Sasa baada ya kumaliza ile zoezi, tunatakiwa nitoke Janda nipeleke yale mafuta nikaanze kuyaweka. Kumbuka nilikuwa nawekwa sasa kwenye vile vitengo ambavyo ndivyo vya kukabidhiwa kile ambacho nilichokuwa natakiwa kufanyaje, kukifanya. Sasa nisikilize. Nikaa nimekabidhiwa yale mafuta, nilivyomaliza kikao kikaja. Wale wazee wakakusanywa wote kwa ajili sasa napewa yale nini, yale mafuta niliyokuwa natakiwa kuondoka nayo. Nikapewa yale mafuta na wakapewa amri wale wachawi wote tulikuwa. Naposema wachawi sio kwamba walikuwa ni wa mkoa tu wa Kigoma. Nilisema hapo mwanzo, kama umefuatilia utakuwa unajua kabisa kwamba nilikuwa ninazungumza au niliwekwa kwenye kikao cha wachawi wa namna gani. Kwa hiyo likatoka tangazo pale kwamba asiwepo mtu yoyote wa kuroga na kuchukua msukule. Yani unajua labda nifafanue hapo. Mchawi halogi peke yake. Yaani ukiona watu wanaloga, halogwi peke yake. Kuna kikao kwanza unaandaliwa, unajadiliwa wewe ambaye unatakiwa kufanyaje, kulogwa au kuchukuliwa. Sasa waliambiwa kwamba asiwepo mtu wa kujadiliwa au kulogwa bila mimi kuhusika. Ndio maana hapo mbele nitawaambia hata ni kwa nini nilivyokuwa nilipewa mamlaka kuwa natoa misukule Kigoma naipeleka Dar es Salaam. Nitawaambia ilikuwa niko namna gani, kwa sababu ninaposema kwamba moto umewaka sitamani kuficha chochote kile ambacho kilikuwa nyuma nakifanya. Ndio maana nasema kwamba wewe kaa, sikiliza na uendelee kufuatilia, na siendi kwa haraka, ninaenda kwa taratibu sana ili kusudi wewe uweze kujua ni hatua gani ambayo sasa nilifikia. Kwa hiyo wakatangaziwa asiwepo mtu Wa kuweza pia kusafirisha msukule, kwa sababu tayari mimi ndio nimewekwa kwenye hicho kitengo kwamba nitakuwa nikisafirisha misukule na kuikusanya. Kama wachawi labda wamemchukua mtu, kwa mfano nilivyokuwa natembea, nilikuwa naenda Tabora, nilikuwa naenda Sumbawanga, nilikuwa naenda Mbeya, nilikuwa naenda Mpanda, nilikuwa naenda Mwanza kwa ajili ya kwenda kuwafuata hao misukule. Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye anaweza kujichukulia amri yake kumuuzia mtu, kumuuzia mkulima au aidha kumuuzia mfanyabiashara au kumuuzia bila mimi kufahamu. Kwa hiyo mimi ndo wakatangaziwa pale na nikapewa hicho kitengo rasmi. Sasa fikiria, ninaambiwa hivyo na ninapewa wadhifa mkubwa namna hiyo. Kikawaida ningeweza kuwa kwamba sasa niko kwenye raha, lakini bado nataka kwenda nyumbani, naandaliwa tena mitego njiani. Kweli huyu ambaye amepewa hiki kitu, kwani sisi tulikuwa tuonekani? Yani wale wanajadiliana sasa, kwa sababu kule nilikuta wazee, kuna watu wakubwa walikuwa wanashinda kiumri. Mimi nilikuwa ni mtoto sana, nilikuwa ni mdogo kiumri, yani nilikuwa ni kijana. Usinione hivi kwa sababu ni Yesu tu amenibadilika na amenibadilisha na kuniweka hivi nilivyo, lakini nilikuwa ni mtu wa tofauti sana. Sasa kulinganisha na ule umri niliokuwa nao, walinionea wivu wale wachawi wengine, wakasema inakuwaje, inawezekanaje Musa, kwa nini yeye amefika hivi na aweze kupewa kwenye kitengo ambacho ni kikubwa mno? Kwa sababu kitengo cha kusafirisha misukule kwa sekta ya kichawi ni kitengo ambacho ni kikubwa mno. Kwa hiyo kama ni heshima, unapewa heshima yote, kwa sababu siri za kumchukua mtu, kumgeuza mtu kuwa msukule unazijua. Siri za kumbadilisha mtu, kumfanya mtu apooze alafu ndio mchukue kuwa msukule, unakuwa unazifahamu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinachoweza kufanyika kishirikina, kichawi ukashindwa kukifahamu. Ndio maana wakaweza kunionea wivu kabisa kwamba sasa Musa tuna haja ya kuweza kuendelea kumfuatilia. Sasa nimepewa, wametangaziwa yale tayari, ikapigwa filimbi, kwa sababu kusambaa lazima msambae. Kwa nini? Kwa filimbi. Yule mkuu akapuliza filimbi ili kila mmoja afanyaje? Aondoke kwenda alikotokea. Sasa mimi kumbuka nilikuja nilikwambia kwamba ndio mara yangu ya kwanza kupanda wanasema ungo. Nilifafanua sana shuhuda zilizopita. Kwa sitaki sana kuzungumzia hapo sana ili kusudi twende kwa haraka haraka, lakini wewe mtazamaji ambaye ndo unaanza kusikiliza, pengine ukifuatilia shuhuda za nyuma utaweza kuelewa kwamba nilitumia nini. Sasa wakati tunajiandaa kupanda, yule mwenzangu aliyokuwa ananiambia akaniambia, bana ujiandae kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeshaambiwa kwamba ni lazima tutakutana navyo wapi? Njiani. Nikasema sasa njiani tutakutana navyo, na wakati njia iko tulivyopitia tumekuja salama na lazima turudi salama. Na hapa juu, acha niwaambie, hapa juu kwa kusafiri kwa ungo kuna njia tatu. Kuna mchawi ambaye anapita, wale wachawi ndio wameanza kurukaruka, wanapitia eneo la kwanza. Lakini kuna wale wazee, wale vikongwe vikongwe wanapitia eneo la tatu kabisa kule juu. Lakini kuna wale wachawi ambao ni wakatikati ambao ndio wanaanza kutoka level ili wafikie kule juu, wanapitia kwa hiyo anga hili la tatu, kwa hiyo la pili. Kwa kuna njia tatu. Sasa wakati tunaondoka sisi, yule dereva alikuwa anaendesha akakosea. Sasa badala ya kupita hii anga ya chini kawaida, akaenda kupita anga ya juu ambayo bado yeye kwa wadhifa wake na ile usafiri niliopandiwa ulikuwa hutaki kupita kwenye ile anga. Tukafika sehemu moja panaitwa Kalela. Tukafika Kalela, kabla tujafika kumaliza pale Kalela kuna kidaraja kutoka kijijini, ni Kigoma, mkoa wa Kigoma hapa.
Ni Kigoma huko.
Wakati tunatoka Janda sasa tunakuja Zeze ili kusudi niweze kushuka niendelee kwenda nyumbani kwetu Kazura Mimba. Sasa wakati tunafika pale Kalela kuna daraja. Sasa pale daraja watu wanaojua darajani pale Kalela pengine wanaweza kuona tu kwamba ni daraja tu lipo, lakini pale kuna maagano, kuna antena ambazo wachawi wameshawekea antena yao pale. Ukivusha uchawi kutoa nyanda za manyovu kule ukapita kwenye ile anga ya Kalela, lazima unaswe, lazima ukamatwe na utoe faini, ujieleze unapeleka wapi huo uchawi na ni nani amekutuma na ni unaenda kufanyia kazi gani, utoe maelezo kwa wale wazee wa pale wapi Kalela. Sasa bila kujali kwamba wale wazee tulikuwa nao pale Kalela, tumekuja Valoli. Sasa badala ya kupita ile anga ya kawaida ambayo tutakiwa tupite sisi, akapita ile anga yao ya juu. Ghafla nisikia chini puu.
Valoli akaanza kutetemeka pale. Sasa mimi naangalia inakuwaje, mbona tumetua ghafla na kule nani tulivyotua Mkongolo hatukutua kama hivi tulivyotua. Aya, tulivyotua Janda hatukutua kama hivi tulivyotua. Sasa la ajabu naanza kumshangaa Valoli sasa anazunguka kuangalia ni nini kinacho. Sasa yeye anaelewa kama tayari tushanaso, na mimi kwa masuala ya uchawi ndo nilikuwa bado kabisa ndo nimeanza. Kwa hiyo mambo ndo mengine nilikuwa bado sijaanza kufanyaje kuyafahamu. Sasa ghafla wakati tunaendelea kuzungumza namna hiyo, ndo tunaona wazee wanatokea pale chini ya daraja, wanakuja wamejifunga kama vile tulivyokuwa tumejifunga, wanatuuliza Mwanusehehe, yani wanauliza kwa kiasi, wanamuuliza yule Valoli, Mwanusehehe na amugenda hehe, mnaenda mmetoka wapi na mnaenda wapi? Sasa mimi nikiwaangalia wale wazee, ni kati ya wale wazee tuliokuwa nao wapi kule. Sasa nikaje nikamuuliza Valoli, hawa kwa nini wametusimamisha na wanatuuliza haya, kwani hawajui tulipokuwa? Sikiliza mtazamaji, mchawi hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni dada yako, mchawi sio ndugu yako. Siku zote anapoishi mchawi, hata kama ni baba yako, anaishi kwa kuwaza kukumaliza. Anaishi kwa kuwaza kukugeuza wewe uwe sehemu ya kiungo chake, akutumikisha. Haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mume wako, haijalishi ni mtoto wako umemzaa, lakini ukasikia tayari ni mchawi, shida tayari imeshaingia. Na hayo ndio maisha na mimi niliyokuwa nimefanyaje, naishi, kwa sababu ni neema ya Mungu imeniokoa, kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia orodha katika watu wote nilikuwa nishawatoa, lakini sasa ilikuwa imeshafika orodha ya baba yangu na orodha ya mama yangu, ili kusudi nikamilishe katika upande wa ndugu zangu. Kwa hiyo nilitaka kufafanua hapo kwamba kama baba yako ni mchawi, mama yako ni mchawi, sikiliza, hakuna upendo hapo, na utapendwa. Na ukiona mtu ni mchawi atazidisha upendo kwako, ili kile atakachokifanya kwako usiwe hata na hisia kwake, kwa sababu tayari alishajiwekea ulinzi wa kumwamini kwamba yeye hana nia mbaya wala mawazo mabaya juu yako. Sasa walivyotuuliza kwamba mmetokea wapi, mimi nikamuuliza Valoli, bana, hawa si tulikuwa nao? Na wazee wanajua kabisa kwamba mimi leo nimefanyiwa nini, inakuwaje waniulize mambo kama haya? Wakatuambia sasa, bana, tunayaomba hayo. Wanasema sasa, wanamwambia yule tushaka hiyo mizigo hiyo mweguye, yani tunaomba hiyo mizigo mlioibeba. Valoli akawajibu, mwenye mizigo ni huyo hapa na ninyi ndio mmempa. Sasa baada ya kwa sababu wakishazungumza hiyo, huaga kuna uwezo wa kutoka. Kama ulikuwa umeshika yale mafuta yanakuwa na uwezo, wakishafikia hatua ya kukuambia ujue wameshindwa kuyabadilika, kwa sababu wakishayaona kama hawataki kukuharibia au hawataki kukunyang'anya, wanaweza kama vile walivyokuwa wananiambia mimi kwamba wanahitaji huo mzigo, lakini wakiamua sasa kwamba wasikuzungumzishe chochote, wana jinsi ya kuyaharibu hayo mafuta. Kwa hiyo unayapeleka, unajua umepeleka kitu ambacho ni chenyewe, kumbe unapeleka mambo ambayo sio mafuta yenyewe ya nini, ya misukule. Sasa walivyotuuliza wakauliza, tunaomba hayo mafuta. Valoli akamwambia mwenye mafuta. Sasa wanajibu kwa Kiha, mwenye mzigo huyu na aliyokabidhiwa ni huyu, mimi ninampeleka kule ambako nilikuwa nampeleka. Sasa wakaniuliza yule mzee, mimi nimeashika namna hii, akamwambia tushaka hicho tukufashe. Sasa kumbe nina uwezo mkubwa sana ambao nimeshapewa na hicho kitu sikuambiwa kama tayari nishafanyiwa hayo na yule mzee alionisaidia pale wakati nimefanyiwa ile majaribio ya kumfufua yule mtu yule wa pale Mkongolo. Kumbe alishaniwekea kitu mimi si bila kujua. Nikizungumza kitu tu hakuna mtu ambaye atasubutu pale kusema pale. Kwa sasa nilivyozungumza, alivyoniambia kwamba tunataka hayo mafuta, nikamwambia kwa kia sasa, na mimi nikazungumza haya mafuta sindayabaha kuko mpawe jewe ndatwae muhila. Nikamwambia sasa haya mafuta siwezi kuwapa kwa sababu nimepewa mimi na niyapeleke wapi? Nyumbani. Sasa wakati nimezungumza tu namna hiyo, yule mzee kuonesha kile ambacho nilichokizungumza sasa wanakikubali, na ile mitihani kuweza kujadiliana nao ni kwa sababu walishashindwa kwanza kuyatoa mikononi mwangu na kuyabadilisha ili kusudi niondoke na kitu ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo walichokifanya, walifanya kuinama, kwa maana sasa wamekubali kwamba nifanyeje, niondoke na kile ambacho nimechokipata. Wakainama, walivyoinama nikaendelea na safari. Tumeondoka moja kwa moja mpaka Zeze. Nilivyofika Zeze, tulifika kama saa 10 hivi. Saa 10 Za alfajiri sasa. Tulifika Zeze pale tukatua nyumbani kwa Valoli. Tulivyofika nyumbani kwa Valoli, basi kama kawaida hatuingii kwa kupitia mlango, kwamba mlango wa nyumba ndio uingie kama kawaida. Tunafika pale kwenye pembe, hakuna mchawi anayeingilia kwenye mlango, avuke kizingiti ni kosa kubwa sana na huwezi kuvuka kizingiti. Tulivyofika pale tukaenda kwenye pembe, pembe likajigawa, lilivyojigawa sisi tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani nikapewa nguo zangu. Nilivyopewa nguo zangu nikaambiwa sasa nahitaji kufanyaje? Kuondoka na Valoli. Nilivyohitaji kuondoka nikavaa nguo zangu pale, nimemaliza kila kitu, nikaanza safari kurudi kwenda nyumbani. Na yale mafuta mwiko kuingia nayo ndani kwangu mimi napohitaji kwenda kukaa. Kwa hiyo niliambiwa siku zote ningekuwa, kwa sababu mafuta yanawekwa sehemu mbili, yanawekwa kwenye jalala au kwenye migomba ya ndizi ambayo ilishakatwa katwa, kwa hiyo hakuna ndizi ambayo inaweza kwenda kufanyaje kukatwa pale. Sasa mimi kwa sababu pale nyumbani kulikuwa kuna ndizi ila kuna majalala, kwa hiyo tulikuwa tunafanyaje? Nilifika pale nyumbani nikachimba pale kwenye jalala nikaweka yale mafuta. Sasa nilivyoweka yale mafuta siku ya kwanza, siku ya pili ilipofika wakaja wale wachawi waliokuja siku ya kwanza kutoka wapi? Kutoka mjini kuja kuniulizia. Wakafika pale wakamwambia, bana, tumefika kwa sababu tuna kazi maalum ambayo tunataka kuifanya na wewe uifanye. Sasa hapo ndipo nilipoanza kupewa majukumu ambayo ndio haya ambayo unatakiwa kuja kuyafahamu. Ndipo nilipoanza kupewa majukumu kwamba ninatakiwa na kwa mara ya kwanza sasa, kwa sababu mambo mengine nilikuwa nafanya mauaji kwa kupitia risasi, kupitia vitu vingine ambavyo nilikuwa nimefanya, nilikuwa sijaanza kuroga hata siku moja. Kwa hiyo wamekuja kunipa utaratibu wa jinsi gani nitakavyoanza kuanza kuroga. Sasa kumbe kulikuwa na mtu ambaye tayari ambaye anatakiwa atolewe pale Ujiji, atolewe Ujiji na apelekwe sehemu moja inaitwa Kagerankanda. Sasa baada ya hapo walivyofika wakaniambia, bwana tumekuja kwa sababu kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya, na kwa mara ya kwanza unatakiwa kuifanya ndani ya siku 3. Hiyo imefanyaje? Imekamilika. Nikamwambia sasa tunaanzia wapi? Kwa sababu tayari mimi ni mgeni kwenye hii mambo. Wakamwambia tulia, kila kitu utafanyaje? Utapewa. Basi baada ya hapo tumekaa, na ile siku walikuja na wakalala pale nyumbani. Usiku sasa tumekaa, lililetwa beseni. Lililetwa beseni likawekwa maji, tuko sebleni kwangu, na haya yote alikuwa anafanyikia nyumbani. Ndio maana ninachokisema, nasema kitu ambacho nilichokuwa nakifanya mimi, sisemi kitu ambacho kwa watu wengine. Hiki unachokisikia ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kwa 100%. Naposema kwa 100% kwa sababu shetani amenitesa, shetani amenitumikisha. Naposema shetani amenitumikisha, na alinitumikisha kweli, kwa sababu yote niliyokuwa nikiyafanya niliyafanya kwa sababu shetani mwenyewe alikuwa ndio anasababisha niyafanye. Lakini pengine namshukuru Mungu kwa sababu aliniachia huko ili kusudi muda mwingine niweze kuwa sasa msaada kwa wale ambao wanaendelea kufanyiwa haya, kwa sababu Mungu ameniokoa ili Watanzania na ulimwengu wote kwa ujumla waweze kujua kwamba kumbe uchawi uko hivi, kumbe kumloga mtu ni hivi. Sasa yule mtu alitakiwa kuchukuliwa msukule, na jinsi ya kuweza kuanza kumwandaa msukule, huwezi kumchukua msukule kabla ya kuanza hii process ambayo ndio nilioanza kupewa. Kwa cha kwanza ililetwa beseni. Ililetwa beseni ikamiminwa maji ya kawaida, maji ya kawaida, na mimi ndio nilienda kuyachukua maji, nikaenda nikamimina kwenye ile beseni. Hivyo miminwa beseni, yule mtu anafahamika jina. Na ndio maana nilisema kwamba wachawi, hata wewe unayenitazama, kama jirani yako ni mchawi, kama ni nani ni mchawi, jina lako lipo, haijalishi wewe umeokoka, haijalishi hujaokoka, jina lako analo. Sema neema ya Mungu ambayo inakufunika ndio ambapo hawawezi kulitumia lile jina lako kwa kazi ambayo wanataka kuifanya, lakini jina lako lipo. Sasa wakati tumekaa pale, akachukua ile jina la yeye alilokuwa nalo kwenye karatasi, akabana, jina unaliona tunalolitaka ni hili hapa. Sasa tunaliweka kwenye nini? Kwenye yale maji. Walivyoweka kwenye maji, nikaambiwa sasa kitendea kazi cha kwanza ni yale mafuta ambayo niliokuwa nayo. Nikaenda kuchukua yale mafuta, nikamimina tone mbili. Tone mbili zinafanya kumuita, yani Kinaenda kile halisia moja kwa moja kwa yule kuchukua kivuli cha yule ambaye unahitaji kufanya kupitia lile jina. Na kivuli kikifika kinakuja ni picha yake halisi mle kwenye maji. Sasa niliweka ile tone la kwanza pap, tone la pili, ghafla nikaona yale maji yanazunguluka pale kama kakimbunga mbunga, yani maji ukiweka mkono kwenye maji ukazungurusha, kuna maji yanaonekana kama yanazunguka namna. Sasa nilivyoweka yale matone tayari yakaonekana kama kuna kitu sasa kinasugua mle ndani. Ghafla ikaja ile picha ya yule jamaa. Hivyo kuja nikamwona, akamwambia sasa mtu tunahitaji kumchukua ni huyu hapa. Baada ya kumuona, nimemuona pale na nikamwambia sasa huyu anatakiwa afanyiwe aje hapa hapa au anataka, akamwambia huyu anatakiwa atolewe pale Ujiji apelekwe Kagerankanda. Na Kagerankanda ni sehemu wanalima lima sana, wanalima mazao kwa kwetu Kigoma, wanalima sana mahindi, maharage, ni sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya nini? Ya kulima. Sasa na yule alikuwa anapelekwa kule kwa kazi maalum ya kufanyaje? Ya kulima. Akasema huyu anatakiwa aende kule, aende kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo hatakiwi apitishwe hapa. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe hapa na kule moja kwa moja afanyeje? Aondoke. Kwa hiyo kule wanachokiona, wanaona uhalisia kwamba mtu amekufa. Na ndio maana kuna vitu ambavyo sitaki kuvizungumza hapa, lakini naomba kwa pale nitakapoweza kukuelezea uweze tu kuelewa. Kule sikiliza, wakati nimemaliza kumuona sasa pale, nikapewa sindano. Ile sindano ili kusudi niweze kuchoma. Yaani nikichoma pale kule nyumbani wanaona yule kama labda mtu alikuwa na, kwa sababu pilika pilika zinazoendelea hapa na kule pilika zinaendelea kwamba mtu anaonekana kama labda na kichomi, ni kutokana na jinsi ambavyo imefanyaje. Sasa kwa sababu ni sindano, ina maana ilikwenda automatic kwamba ni kichomi ambacho kilikuwa kinafanyaje, kinambana. Na kichomi haizidi siku mbili. Yaani mtu akilogewa kwenye kichomi, bora ulogewe kwenye vitu vingine vingine, lakini kichomi haiwezi kuzidi siku mbili au moja kama umeikaza sawa sawa, au masaa. Sasa nilivyochoma namna hiyo, kule kinachofanyika sasa, ile picha iliyoko hapa ndiyo inaenda kubaki pale kitandani. Alafu kinaandaliwa, wakati mnafanya hiyo, inaandaliwa mti. Kuna mti fulani unaitwa igihondo. Mwanzo walikuwa wanatumia sana migomba. Migomba sasa baada ya kuwa watu wa kawaida waganga tu wakienda kwa waganga kidogo wanaweza kuona kwamba huyu mtu ametengenezewa, amezika kitu ambacho sio chenyewe. Wakazidisha maarifa zaidi. Sasa yale maarifa, kuna mti mmoja unaitwa Ikihondo Gori, ni mti fulani ambao ni special kwa kubadilishia, kuvisha hiki kivuli ambacho kiko hapa, kukivisha kwenye ule mti ambao sasa kinapelekwa mpaka pale ulipokuwa yule mtu anayetengenezwa, kama amelala kwenye kitanda, amelala kwenye nini, kinawekwa pale. Sasa wale ndugu wanayetazama, wanaitazama ule mti uliowekwa pale, umevishwa kile kivuli, halafu yule mtu anawekwa kwenye pembe kabla ya kutolewa kuwekwa nyuma ya mlango, kwenye nyuma ya mlango wa pale nyumbani kwao. Sasa anapoishi anawekwa kwenye pembe, maeneo ya pale alipo, kama ni chumbani alipokuwa anaugulia ni wapi, anawekwa pale, anakuwa mese. Kwa hiyo mchezo wote unaofanyika wa wale wana ndugu kutibu, kama ni kumpa dawa, kama ni kufanya nini, yeye yule ambaye ni mtu halisi anaona kila kinachofanyika, kila kinachoendelea anakiona. Sasa ila uwezekano sasa kuweza kupiga kelele kwamba jamani, mbona hapo mnachokifanya kinakuwa sikielewi, aidha ni vitu gani ambavyo mnavyovifanya. Hana tena ule uwezo, kwa sababu kile kilichotoka hapa kimeenda kumfumba pale. Na ndio maana naomba niseme, kutazama shuhuda hii, Mungu ana makusudi na wewe, Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu hajataka ukae hivyo ulivyo, kwa sababu mimi unayenisikiliza kwa Tanzania hii, acha nikwambie, tulikuwa ni watu wanane. Kama umekuwa umesikiliza shuhuda zilizopita, tulikuwa ni watu wanane, na mwezi mimi niliokoka, mwezi niliokokea, kama uko unafahamu, ni mwezi ambao nilitakiwa kwenda Nigeria, japokuwa tayari nilikuwa nilishaenda kwa kazi zingine, lakini sasa nilikuwa naenda kwa ajili ya kupewa utawala, sio ule wa tena wa mtu wa nane. Ndio maana nimesema kwamba wale watu tulikuwa tunashirikiana nao, kuna watu unawasikiliza ni wachungaji, ni maaskofu, lakini uchafu na matakataka wanayofanya ni makubwa mno. Pengine na wewe inawezekana unasali humo, pengine na wewe ni maaskofu wako, pengine ni mashehe wako wanakusalisha ibada, pengine ni watu wengine ambao uko nao karibu. Sasa unakwenda ndio maana naposema kwamba moto umewaka, moto umekwenda kuwaka sawa sawa. Mchawi hana uwezo wa kuloga, kuitoa nafsi iliyotengenezwa na Mungu hakuna. Mimi nilikuwa ni mchawi, Hakuna mchawi ambaye anaweza kumloga mtu akaitoa roho ya binadamu, kwa sababu roho ya binadamu imewekwa na Mungu peke yake. Kwa kinachofanyika hapo ni ile huzuni inayowekwa kwenye familia ili watu waamini kwamba huyu mtu aliyokufa, huyu mtu tunayemwona ni kweli ameshafanyaje? Ameshakufa. Kumbe amehifadhiwa, amepelekwa sehemu nyingine na anaendelea na uhai wake wa kawaida. Ndio maana nasema kwamba mimi sina uwezo wa kurudisha mtu aliyekufa. Yaani Mungu ameshachukua uhai wake alafu Musa niweze hapana. Napingana na ninarudisha kile ambacho kimechukuliwa msukule. Nachosema msukule ni mtu ambaye msukule jamani, naomba niseme msukule ni mtu ambaye hajakufa, ni mtu ambaye hajafa, amebadilishiwa tu kama hiki kini macho ambacho kinachotengenezwa, lakini anaendelea kufanya kazi. Na kuna watu ambao wanachukuliwa baadaye uweze kuona kwamba mchawi hana huruma na mchawi ana roho mbaya namna gani. Wanamchukua ndugu yako halafu tena wanamrudisha nyumbani. Hiyo ni kudhihirisha kabisa kwamba huyu ndugu hajafa, baba yako hajafa, au kama ni mdogo wako kama ni nani hajakufa. Ndio maana wanakuja nyumbani, wengine wanapiga hodi, wengine wanasema jamani, tusaidieni huku tuliko tunaumia. Kuna wengine wanakuja wanapiga hodi, wanatembea juu ya nyumba, wanafanyaje? Ni kwa sababu ni ile vita anayowasumbua kule. Kwa hiyo wanakuja kumridhisha pale nyumbani kwao, japokuwa hawamuachi pale. Kwa anapoyaona mazingira pale nyumbani anaridhika. Kwa hiyo anaonekana kama kule aliko amesafiri, ametembea. Basi ni ufahamu tu ambao unaenda kufanyaje, unakuaga unabadilishwa. Sasa mimi Mungu kuniokoa, pengine na wachawi walinionyesha yote, niliyajua mengi ya kichawi, hawakujua kama siku moja ningekuwa hivi. Na ndio maana wananitafuta sana, wanajitahidi sana kwamba waweze kuizimisha haya yanayosema, waweze kuweza kunichukua tena kama walivyokuwa wanachukua watu wengine. Ndio maana nilivyosema hata nilivyokoka nilipewa zile siku 4, kwa sababu waliamini kwamba nitakuja kuyasema makubwa, kwa sababu wananiita nimeasi, eti mimi ni muasi, wananitangazia vita kubwa sana. Lakini naomba niseme kwamba wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, ipo neema juu yako. Kuna vitu vikubwa ambavyo vipo juu yako. Shuhuda hizi unazozitazama ni shuhuda za tofauti sana ambazo zinakwenda kukutoa hatua moja kukuweka hatua nyingine. Na ninayezungumza na wewe ni mtu ambaye nimefanya yote haya ya kichawi kwa 100%. Naomba nikwambie, ninamsema shetani kwa sababu ninamfahamu, na simuogopi mchawi kwa sababu mchawi ananielewa kabisa kwamba mimi nilikuwa ni kiongozi wao. Uwe ni mchawi huko Dar es Salaam, uwe ni mchawi huko Kigoma, uwe ni mchawi huko Tabora, huko Tanzania, unajua kabisa mimi nilikuwa na kuongoza vipi. Kwa hiyo hiki ninachokizungumza sizungumzi kwa kuogopa, kwa sababu siri zote za kichawi ninazielewa. Kona zote za kichawi ninazielewa. Kona ya kumchukua mtu kumfanya kuwa msukule ninaelewa. Kona ya kumchukua mtu kumgeuza kuwa vipi ninaelewa. Kumfanya mtu apooze ninajua. Ndio maana nasema kwamba Mungu aliniachia hayo ili baadaye wale ambao wamefanyiwa hayo mimi niweze kuwa msaada juu yao. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki wewe unayenitazama na unaendelea kutazama shuhuda hizi, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha hivyo ulivyo. Ndio maana Mungu ameweza kuniokoa hapa nilipofikia. Sasa sikiliza, baada ya kuwa sasa nilikuwa nazungumzia kwamba jinsi ya kuweza kumchukua yule tulivyofanya kumtoa kule Ujiji na kumpeleka kule Kagera Nkanda. Kiliandaliwa, nilisema kwamba kiliandaliwa ule mti ambao unaitwa kiondogori. Nilikuwa naufafanua ule mti kwamba wachawi wengine mwanzo walikuwa wanatumia sana vitumbagugwa. Vitumbagugwa ni lugha ya Kiha, lakini ni migomba. Kuna migomba special ambayo ni kutengeneza kubadilishia mtu ambaye anatakiwa kuchukuliwa kuwa msukule. Lakini sasa ule uwezo ulipanda, ndo ikatengenezwa hicho, unakatwa ule mti ambao ni kiondogori. Na ikimpendeza Mungu, kuna kitu ambacho nataka kufanya. Nataka kutengeneza kitu ambacho haya ninayozungumza watu wawe anaona kabisa kwamba kiondogoli ndio mti huu. Kwa hiyo mkiuona huu mti, na hiyo miti sana wanaipanda kwa wachawi. Mara nyingi sana unaikuta, yani kama ni mchawi utaikuta, kama sio nyumbani kwake utakuta shambani kwake hiyo miti ipo. Nataka Watanzania na ulimwengu mzima waelewe kwamba uchawi, kutengeneza uchawi ni ili usiweze kumwogopa mchawi. Huyu mchawi na kujua wewe mchawi unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya.
Pona pona ya mchawi ni kuokoka kama mimi nilivyookoka. Hapo atakuwa ni rafiki yangu, lakini ni lazima ni useme uchawi, kwa sababu hata serikali lazima tusaidie, kwa sababu mauaji mengi huko kwenye masuala ya uchawi, kuna watu wanakuja wanatengenezewa haya mauaji ya arubino yanatokana sana na sekta ya nini, ya kichawi. Mtu anakuja anakuambia tuletee kitu fulani, tuletee kitu fulani. Unakatisha maisha ya mtu kwa ajili ya manufaa yako mwenyewe. Siwezi nikakubaliana na nikakaa kimya. Ndio maana nafunguka, naweza kama kuna mtu anaweza kwa uchawi wako ulionao kwamba unaweza ukapambana na Musa, anza, kwa sababu naamini ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, na ndio maana ameweza kunitoa kule na kuniweka hapa nilipo, ili Watanzania walio wengi, Mungu na ulimwengu kwa ujumla, Mungu aweze kujipatia walio wake. Sasa sikiliza, kile kiondogoli kinapelekwa, kinawekwa pale kitandani. Kikiwekwa pale kitandani, unavuliwa kile kivuli kilichokuwepo kule kwenye maji pale mlipotengenezewa, kinavishwa kile kiondogoli. Kikivishwa kile kiondogoli kinakuwa na picha halisi, na hayo nitaenda kuyafafanua mbele, jinsi gani ambavyo mtu anaweza ile picha unawezaje kumuona na usijue kabisa ili unalolishika ni limti, usijue ili unalolishika sio ndugu yako, ndugu yako nitaenda kuambia. Kwa hiyo anawekwa yule kile kiondogoli, kikiwekwa pale, wewe unayetazama unajua kabisa ndio ndugu yako, lakini yule ndugu yako halisi nimesema anawekwa kwenye lile pembe chumbani kwako, chumbani kwake ambako ndiko kwa sababu hatolewi kwenye pembe na kuwekwa kwenye nyuma ya mlango mpaka siku ile ambayo amechukuliwa. Wanatoa maiti pale inapotolewa maiti kupelekwa nje kuagwa, na yeye ndio anatolewa kwenye kile chumba, anawekwa kwenye pembe, na yale yote yanayofanyika pale nje anakuwa anatazama hivi kwa macho.